Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na kudura zake yeye ndiye ametupatia fursa tena hii tukakutana katika chaneli yetu hii Mwaisha Khairat. Ama baada ya hayo, leo tutazungumza japo kwa uchache fadhila za qiyamul layl, fadhila za swala za usiku, kuamka kwa usiku alafu ukaswali. Ki ukweli Muislamu ni asilale tu kama vile ambavyo kwamba vinalala vitu vingine. Eti Muislamu ulale moja kwa moja, pia ikushinde mbuzi kwamba itateuka alafu itafune mchana ama itafune huo usiku. Muislamu unalala unajisahau, unakuwa umeshindwa hata na ng'ombe, uteuka ikaendelea kutafuna. Lakini Muislamu wewe ukianguka baada ya isha ndo moja kwa moja direct, ukiamka ni saa 2 kagari ya magazeti vile. Ukilala ndo umelala tu moja kwa moja. Lakini muangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an katika maneno ambayo kwamba tumeyanakili mwanzo mwanzo wa maudhui yetu, Allah akituambia baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, na katika usiku jiondoshe usingizini, ama jiondoshe pale mahala ulipokuwa umelala, jinyenyue pale ulipokuwa umelala. Wa minal laili, na kutokana na usiku au na katika usiku, fatahajjad bihi nafilatan lak, ewe Muislamu, ewe mwanadamu, ewe muumini, jiondoe ama enuka pale ambapo kwamba ulikuwa umelala, shuka chini, chukua udhu, swali. Kwa sababu gani? Wakati ule mahala kote kumetulia, kila sehemu hakuna vurugu, aliyelala amelala. Wewe amka, alafu anza kumlilia Mola wako kutokamana na panda shuka za maisha, namna yalivyo mazito, ndugu yangu katika imani. Sasa laiti utayakumbuka maisha ni mazito, basi usilie mchana kulia kijiweni, ama usilie ukifika kazini, usilie ukiwa wewe uko barabarani, bali wewe lia usiku peke yako. Amka katika sehemu uliyokuwa umelala, alafu katawadhe, funga swala, anza kuongea na Mola wako, yawasilishe yale mazito yote ambayo kwamba unayahisi haya ni mazito na yamekushinda. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, na katika usiku zinyenyue mbavu zako, enuka katika usingizi, tawadha, swali, leta adhkari zako, soma Qur'ani, muombe Allah, mswalie Mtume. Asa, huenda kutokamana na hiyo yote ambayo kwamba utakuwa umeifanya, huenda asa, huenda an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda Mola wako kutokamana na ibada yako hiyo siku ya Kiyama akakuweka ama akakupa cheo, akakupandisha madaraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokamana na hayo yote Allah atakupandisha cheo. Kutokamana na hayo yote Allah atakuweka nafasi ingine, nafasi tajika. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala na wasifu watu wema akisema, tatajafa junubuhum anil madaji, wale watu wema huzinyenyua mbavu zao katika usingizi. Kwa ajili gani?
kwa ajili ya kwenda kumlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ule ambao kwamba watu wote wamelala, ndio Allah anauliza ni nani aliye na matatizo tumtatulie shida zake, ni nani aliye na maombi tumpe kutokamana na zile, ni nani aliye na madhila haya, aliye na madhila yale, aliye na madhila yale. Ndo wakati huo sisi tunaitwa tukafanya hivyo. Mimi na wewe hatando tumelala bwana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Dhariyat akisema, kanu qalilan min al-laili ma yahjaun, wale watu wema ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu watu wema ambao kwamba wanapendeza zaidi kule mbele ya Allah siku ya Kiyama akifika, pamoja na yale yote ambayo kwamba atakuwa amelipa watu kama hawa, alafu inadhihiri kauli ambayo kwamba inawasifu ikisema walikuwa wakilala kidogo tu katika usiku. Usiku wao walikuwa wakilala kidogo tu, wanaopoteza wakati ama ule usiku usingizi wao inakuwa wao wanaisoma Qur'ani hiyo usiku wao, katika usiku wao wanasimama wanaleta adhkar katika huo usiku wao wamekaa wanaleta adhkar katika usiku huo huo wanamswalia Bwana Mtume katika usiku ule ule bado wanasimama wanaendelea na nawafil. Lakini isiwa tunazipata sababu za mimi na wewe kwamba eti tukalale tu kwa sababu ni usiku basi tulale tu, bali licha huyo wa kulala, kuna mwingine yeye anasi kabisa, yeye anakesha akikula tu. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, imetoka kwa Aisha, Mwenyezi Mungu awe radhi naye. Aisha anasema kana Nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye, yaqumu min al-laili, alikuwa akisimama katika kuswali hizo swala za usiku, hata tatafara qadamahu, mpaka anavimba miguu yake. Bwana Mtume alikisimama katika swala za usiku hiyo qiyamul layl, alikuwa akisimama mpaka anavimba miguu yake. Na Aisha anasema faqultu, nikasema mie, ama faqultu lahu, nikasema kumwambia huyo Mtume, lima tasna'u hadha ya Rasulullah, kwa nini unafanya hivi ewe mjumbe wa Allah? Waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika, ile hali wewe umesamehewa madhambi yako yaliyotangulia na madhambi ambayo kwamba ungesahau ukayafanya, mbona unafanya hivi? Qal, Mtume akasema afala akun abdan shakura, hivi ikiwa nimesamehewa madhambi yaliyopita na madhambi ambayo kwamba nitatenda, nisiwe mie mja mwenye kurudisha shukurani? Muttafaqun alayhi, hadithi hii nimekubaliwa. Sasa mwangalie, ni Bwana Mtume amesamehewa madhambi aliyokuwa ameyafanya na madhambi ambayo kwamba atasahau ajafanye, yeye bado likisimama katika qiyamul layl. Seuse mimi na wewe wapi tulipata ripoti kwamba tumesamehewa madhambi yetu, na mbona tunakesha tu kulala? Wewe ukilala ndio umelala tu. Ndugu yangu, jipinde ili uweze kuamka katika qiyamul layl, kwa sababu ndani ya qiyamul layl ndio unapata cheo Muislamu. Wa an Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kutokana na hadithi iliyotokana na Abdullah bin Amr bin As radhi Allah iwafikie wao, anasema amesema Mtume rehma na amani zifikie yeye. Mtume anasema hivi, ya Abdullah, ewe Abdullah, la takunu mithlu fulan, usiwe kama fulani. Hakutajwa na jina huyo fulani, jina lilibano. Bwana Mtume anamwambia usiwe kama fulani. Kana yusallu min al-layl, ama kana yusalli min al-layl, huyo fulani likisimama katika swala za usiku, fataraka qiyam al-layl, na akaacha kisimamo cha usiku. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo ilikubaliwa kwamba Bwana Mtume alikuwa akizungumzia, lakini kupigia mfano, musiwe we Abdallah, usiwe kama fulani fulani likisimama katika swala ya usiku lakini ameacha. Kwa hiyo wewe usiwe kama yeye. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imetoka kwa Aba Huraira, Aba Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume amesema rehma na amani zimfikie, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, saumu iliyokuwa bora baada ya Ramadhan Ni ile saumu ama ni ile funga ya mwezi wa Muharram. Wa afdalu salati ba'da alfaraid, na sala iliyokuwa bora baada ya faradhi salatu llail ni swala ya usiku. Kwa ndugu zangu katika iman, tunapoambizana kutokamana na swala ya usiku, basi hili jambo tulichukulie ni muhimu, kwa sababu inapatikana pia Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye akihusia akisema, enyi watu, rudisheni salamu, lishaneni vyakula vyenu na mswali usiku wakati watu wamelala, mtaingia peponi kwa amani. Kivyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie sisi tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba tutadumisha swala za usiku ili tukaipate hiyo pepo iliyo na amani. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya mafupi na machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimia niliyesema na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.